ومن توسل إليه باتباع الشريعة المحمدية قربه إليه وأدناه، ومن استنصره على أعدائه نصره وتولاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أيده الله بالمعجزات الباهرات، الذي أرسله خاتما للأنبياء والمرسلين وهداه إلى الصراط المستقيم لينقذ الناس من الجهالة والضلالة ويهديهم إلى الطريق المستقيم بالأدلة والبراهين بالآيات البينات. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Uislamu, tuko aljumaa nyingine na mwisho wa mwezi huu Jumada al-Ula. Watukufu wa Kiislamu, ama hotuba ya leo itajikita katika kutufundisha sisi masala ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala, na mtu ambaye kwamba atamtegemea Allah tabaraka wa taala, basi Allah tabaraka wa taala atatosha kuwa ndiyo msaada wake. Amma ba'd, fa ya ibadallah, man tawakkala ala Allah, mwenye kutawakali kwa Allah tabaraka wa taala, kutegemea kwa Allah tabaraka wa taala fi kulli umurihi, kwa mambo yake yote, akamtegemea Allah tabaraka wa taala kwa kila jambo lake, na kumtegemea huko Allah tabaraka wa taala bisidqi nia, kwa kuwa na nia mzuri, nia yako iko safi, maa al-akhadhi bil asbab, pamoja na kuchukua sababu. Yani wewe wamtegemea Allah tabaraka wa taala, kama Allah tabaraka wa taala alikutaka wewe umtegemee yeye katika kila jambo lako, lakini huko kumtegemea Allah tabaraka wa taala watakiwa wewe uchukue sababu. Mfano, wamtegemea Allah tabaraka wa taala kwamba wamuomba Allah akupe riziki, pamoja na kuchukua sababu ya kupata riziki hiyo. Yaani kama ni mtu wa shambani achukue jembe aende shambani, kama ni mtu wa mezani basi achukue kalamu na karatasi. Kadhalika na kila mmoja katika shughuli yake na kazi yake. Ikiwa ni fundi, basi atachukua zana zake za kifundi. Kwa hiyo unamtegemea Allah tabaraka wa taala pamoja na kuchukua sababu. Sasa yoyote ambaye kwamba atamtegemea Allah tabaraka wa taala kisha akachukua sababu, kafahu, Allah atamtosheleza, atatosha Allah tabaraka wa taala atamtosheleza katika kila jambo lake. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, na yeyote ambaye kwamba anatawakali kwa Allah tabaraka wa taala, basi Allah amtosha, hana haja ya kwenda pengine, hakuna haja ya kwenda kwenye mizimu, Si hayo nayo. Tukua tumebana sana, watu wanatafuta vibuyu kwa watu. Watu wanatafuta kwenye miti mikubwa kwenda kuabudia, kuomba kuabudia. Sasa mtu ambaye kwamba atamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akachukua ile sababu, hata kama unauza mchanga ndio sababu yenyewe hiyo, wauza ndizi ndio sababu yenyewe hiyo, wauza korosho ndio sababu yenyewe hiyo, basi mtu huyo Allah tabaraka wa taala. Sio unamuomba Allah tabaraka wa taala, wamtegemea Allah tabaraka wa taala, kisha wakaa nyumbani tu, huwezi kupata riziki. Watu wakauliza, basi na mashehe nao mbona wanamtegemea Allah tabaraka wa taala, sababu yao ni ipi? Kwa mfano mimi hapa, hii tu mfano mdogo, siende mbali. Mimi namtegemea Allah tabaraka wa taala, kisha nikachukua sababu. Sababu yangu ni kuja kwa vitabu vyangu kuwafundisha. Katika hilo sasa ndio sababu mimi kupata riziki. Maana sikupeleke kwanza mbali, kurudishe karibu hapa tuelewane. Maana niendelea kupeleka mbali bado huelewi. Kwa mfano wangu. Kwa hiyo mwalimu naye sababu yake ya kuingiza riziki vipi? Ni kwamba akaende darasani akafundisha vijana. Ndio sababu yake kupata nini? Riziki. Amuombe na kumtegemea Allah tabaraka wa taala kwa sababu. Wewe ni mkulima, ili Allah tabaraka wa taala aweze kukuruzuku, chukua jembe lako, nenda shambani, kalime, kapande mihogo. Allah kwa Allah tabaraka wa taala kwa riziki yako kwenda shambani, utalima na utavuna. Tena wale wanashangaa, mbona unakula hivi? Kwa sababu ulimtegemea Allah na ukachukua sababu. Wengine ni mafundi pikipiki, mtegemea Allah tabaraka wa taala, kuchukua sababu katika riziki yako, chukua sababu, nenda na vifaa vyako barabarani pale, fungua sehemu pale, weka vifaa pale, basi Allah tabaraka wa taala atakuletea watu pale. Bwana nataka chuma hichi, bwana nataka hivi, bwana tengeneza hapa, sio upepo. Jua likizama, ushapata chakula cha watoto. Wewe unatakiwa umtegemea Allah tabaraka wa taala, kisha uchukue nini? Uwe na sababu. Usije ukakaa ukaanza kumlaumu Allah, mimi nimemuomba Allah sana lakini Allah hanipi. Umemuomba kwa njia gani? Sasa umemuomba Allah hapo umekuja msikitini hapa. Na tasbih subhanallah, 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 subhanallah. Sasa ndio maana nataka kutoa msikitini. Umeweza swala, umekaa msikitini pale, waulizwa bwana tumtegemea hapo. Piga mkono. Katafuteni riziki. Tumeona mzuri. Wewe riziki yetu inapatikana kuchukua sababu sasa. Tumtegemea Allah kisha tuchukue nini? Sababu. Tutoke sasa. Sikae nyumbani kwako ukasema kwamba unamtegemea Allah afu ukadhani kwamba utapata. Utamkufuru Mungu. Kwa hiyo waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Mtu yeyote ambaye kwamba atamtegemea Allah tabaraka wa taala, Allah atamtosheleza. Atamtosha Allah. Inna Allaha balighu amrihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufikia amri yake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Mwenyezi Mungu amejalia kwa kila kitu na kadari yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo vyovyote vile utakavyofanya wewe, Allah atakuruzuku. Kwa mfano, nadhani jana hapo mahala kutawaambia, angalia kwa mfano kuna mahindi yameuzwa pale. Lakini yule mtu wakati anapanda yale mahindi pale aliniona nimepanda na vijana. Akaniambia, "Sheikh, bwana umeweka mbolea hapa? Umeweka mbolea?" Nikamwambia, "Hapana, nimeweka mbolea sasa." Tulimtegemea Allah tukapanda pale. Shamba nzuri. Kwa hiyo siku ya siku pale kuna mahindi haya yakazaliwa pale. Allah ajalie. Kwa sababu tulichukua nini? Sababu. Tunamtegemea Allah, ya Rabbi, tunaweka hii mbegu sasa. Kazi kwako Allah. Sisi tunaona vizuri. Itafikia baada ya mwezi miezi miwili, bwana hebu chukua mahindi pale. Nini? Kwa sababu tulichukua sababu. Mngekaa tu msingekula mahindi.
Unakaa nyumbani kwako. Vipi? Lazima ufeli. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah taala tuwe na sababu ya kupata riziki. Fattaqullah. Fattaqullah. Mche Allah tabaraka wa taala wa tawakkalu alayhi. Cheni Allah kisha tegemeeni kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna sharti hapa. Maana mwingine anasema kwamba mbona mimi namuomba Allah na kweli natoka. Kweli natoka mimi kutafuta nini? Hiyo riziki, hiyo sababu naiendea mimi. Lakini mbona sipati? Jitizame vizuri. Allah akwambia fattaqullaha, mcheni Allah. Muogopeni nani? Allah. Ndio lengo. Allah aogopewe. Kisha watawakkalu, tegemeeni kwa Allah. Tunafanya hivi. Wewe kwani unataka kuruzukiwa na Allah tabaraka wa taala? Umeambiwa mtegemee Allah kisha chukua sababu. Kweli wewe wamtegemea Allah na ukachukua sababu, je, unamuogopa Allah? Shughuli nyingine hiyo. Wewe tunafunzwa hapa kwamba katika kuruzukiwa kwetu sisi ni lazima tumwelekee Allah tabaraka wa taala, na kumwelekea Allah tabaraka wa taala ni kuacha yale aliyokataza na kufanya yale ambayo kwamba ameamrisha. Tafuzu biridhahu, mtafuzu kwa kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Ndipo Allah tabaraka akasema kwamba Allahu la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa huwa, huyo Mungu la ilaha illa huwa. Maana kwa sababu unajidanganya wewe kwamba labda kuna Mungu wa kwanza, kuna Mungu wa pili, kuna Mungu wa tatu. Allah la ilaha illa huwa, hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Huyo Allah ni mmoja, ni mmoja. Wa ala Allah, sasa kwa huyo Mungu falyatawakkalu mu'minuna, waumini wanatakiwa watawakali, wategemee kwa Allah tabaraka wa taala. Waumini wakifanya hivyo, wakirudisha fikra zao na malengo yao wakayaelekeza kwa Allah tabaraka wa taala, wanafaulu. Mwenyezi Mungu atujalie ni waumini wenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Wa atiu Allah wa rasula la'allakum turhamun. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema kwamba wa atiu Allah, ili muendelee kuneemeka na muendelee kupata rehema za Allah tabaraka wa taala, mtiini Allah na mtiini nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la'allakum turhamun. Kufanya hivyo hakika mtafanikiwa. Mtarahimiwa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh. Tunahusiwa katika hotuba hii, moja ya sisi kupewa riziki zetu ni lazima tumuombe Allah msamaha, tumuombe Allah msamaha kwa yale madhambi ambayo tumeyafanya, kwa makosa tuliyotenda. Sema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka ya kumuomba Mola wenu msamaha na muombe Allah pepo, pepo ambayo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi. Hiyo pepo ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na nini na ardhi. Uiddat lilmuttaqina, pepo hiyo wameandaliwa wacha Mungu, wameandaliwa wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale ambao kwamba wameamrishika au wanaamrishika kisha wanakatazika. Hao ndio nani? Wacha Mungu. Sipate tabu sana kwamba kumtafuta mcha Mungu, sipate tabu kumtafuta muumini. Mcha Mungu ni mtu ambaye kwamba anaamrishika kisha anafanya nini? Anakatazika. Jitizame wewe mwenyewe. Mungu anasema mimi ni mcha Mungu. Tizama, unaamrishika? Tizama, unakatazika? Ndio shughuli iko hapo. Mungu anasema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, yeye ndiye anajua mcha Mungu. Sasa jitizame wewe mwenyewe, kama unataka kuwa mimi mcha Mungu, jitizame.
Alafu ndo utajipa asilimia sasa, utajipa asilimia, mimi ndiye. Kama unaamrishika na unakatazika, basi umemcha Mungu, lakini kama bado, maanake unatakiwa uongeze spidi ili ufikie hapo mahala katika kiwango hicho cha kuamrishika na kukatazika. Allah atujalie inshallah. Mwenyezi Mungu asema kwamba pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sikiliza kipande hiki, Uislamu umetukuka sana. Asema walladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, wale ambao wanatoa sadaka, wanatoa mali zao fi sarrai wa dharrai, wakiwa wanacho wanatoa, wakiwa hawana itakuwa hivi. Sisi tumo, jiulize, mimi nimo, ambayo kwamba huna lakini unajilazimisha utoe, na ukiwa nacho pia unatoa zaidi. Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai. Waislamu wa leo atapigwa pingu itoke aya moja ambayo kwamba inanisemesha utafanya nini? Tutoe. Lakini wacha Mungu, Mungu amewasifu akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai walkadhimina alghaidha, na wenye kuzuia hasira, wanazuia hasira zao, walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu pale mtu amekutenda wakawa ni wengi wa kusamehe. Hao ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu walafina anin nas, wenye kusamehe watu. Wewe unasema hiyo sasa, si kazi yangu nakuhusia wewe na mimi pia najisema, jitizame nafsi yako. Mimi mtu anaponikosea namsamehe mpaka nije nifikie daraja ya kuwa mcha Mungu? Jitizame mwenyewe, kila mmoja hapa anajua nafsi yake. Mwenzako anapokosea wewe unamshughulikiaje? Kwa hiyo wacha Mungu wana sifa ya afina nnas, wana sifa hiyo ya kuwasamehe nini watu. Kwanza wanatoa wakiwa nacho, wanatoa wasipokuwa nacho, wanalazimisha kutoa hivyo hivyo. Leo hapa waweza wakatangaza tu wana mchango bwana, eti maslahi pengine maslahi kwa sababu sio bwana, kuna jambo tunafanya hapa, uje mchango waishi. Angalia Muislamu huyo anakwambia msikitini mchango wa nini haishi. Ndio Uislamu tulio nao, msikitini mchango wa nini haishi. Tena inapelekea wakati mwingine Waislamu usione msikitini kwa sababu unatakiwa bwana kwa simenti pale bwana, tunatakiwa tu sehemu mchango tu pale bwana. Yapo hayo tunakutana. Wewe Muislamu, je, wewe utaingia katika sura ya Mungu? Kutoa shilingi 1,000 inakuwa kazi. Je, ukiambiwa toa shilingi 50,000 utakimbia kabisa na Mungu. Mimi sasa hivi nakwenda shule ya Kariakoo. Kwa sababu msikiti ya kwetu bwana amenipa kazi pale ya kutoa shilingi 50,000 mimi nijenge pengine darasa nifanye hivi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuangalie maneno ya Allah tabaraka wa taala, tujipime. Sio upimiwe, huu ni ujumbe, ni ukumbusho kwako kwamba jitizame sasa. Sifa hiyo ya ucha Mungu nayo. Kila mmoja hapa bila shaka anafikiria ucha Mungu, kwa sababu ucha Mungu ndio kwamba atakuwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kila mmoja hapa haja yake ni kuwa nani? Mcha Mungu, si ndio? Ili akapata ufalme wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Sasa jipime kwa haya. Haya aliyoeleza Allah tabaraka wa taala upo. Wahadharu maasi, jitahadharisheni.
Fa innaha shuhu taqudu ashabaha ila mahaliki fi dunya wal akhirah. Tunakumbushwa ili huo ucha Mungu tupate sasa, tujiepushe na nini? Na masia, jambo baya ambalo litamfikisha mtu wa jambo hilo katika maangamivu ya hapa duniani na akhera pia. Yaani sio kwamba nakusubiria akhera tu, hapa nyondo unaweza kula wapi? Hapa hapa, kabla ya huko mbele. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Kisha itakusababisha wewe, itakupelekea kuingizwa katika mashimo ya moto kabisa, mashimo ya chini ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Fattaqullaha wa khafu iqabahu. Tunasiwa kwamba tumche Allah tabaraka wa taala. Fattaqullaha, cheni Allah, wa khafu iqabahu, na hofini, ogopeni adhabu zake Allah tabaraka wa taala. Wa arju fadlahu, na tarajieni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Yani ili utarajie fadhila za Allah lazima ujibidiishe, lazima urudi katika amri zake, hapo ndo utapata. Wasma'u, nasikizeni, wa atiu, na tiini, wa anfiqu khairan li anfusikum, toeni na kutoa ni kheri kwa nafsi zenu. Waman yuqa shuha nafsihi, na ambaye kwamba atajifanyia ubakhili wa nafsi yake, fa ulaika humul muflihuna. Waman yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihuna, yule ambaye kwamba atajiepusha na ubakhili wa nafsi yake, hawa ndio watu ambao watafaulu. Unajua kuna mtu mwingine anajifanyia ubakhili naye mwenyewe. Kwa mfano jambo la kutoa katika sabili la katika dini ya Allah tabaraka wa taala, jambo hilo sio kwamba anamnufaisha Allah, kwa sababu kuna wengine wanafikira chafu, yaani anaona kwamba anamnufaisha nani? Allah tabaraka wa taala. Allah mtajiri, kile unachokifanya wewe unakifanya kwa ajili yako. Sasa huyu maanake anajizuia kutoa katika sabili la, maanake anajifanyia ubakhili mwenyewe. Kama mtu anayo pesa mfukoni halafu asili na anaona njaa, wewe anajifanyia ubakhili mwenyewe huyu. Ukiwa wewe utakuwa kafiri, yaani una hela mfukoni mpaka unapiga mwereka, hutaki kula. Kila mbele ni 1000 1000, ikitoa shilingi 500 itakwisha, imebaki 500 na sio 1000, itang'ang'ana nayo. Ngoja huko tunakula sisi. Anafanya bakhili mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba atajiepusha na ubakhili, wanasifika kwamba hawa ndio watu ambao kwamba watafaulu. Kwa hiyo inshallah tujaribu kuondosha ubakhili wa kujifanyia sisi wenyewe. Maana kama ameshindwa kufanya ubakhili mwingine, anafanya ubakhili mpaka yeye mwenyewe. Allah atuepushe na mambo haya. Allah atupe cha Mungu. Wafawidhu al-umura ila Allah ta'ala, tegemezeni majambo yenu kwa Allah tabaraka wa taala. Jambo lako lolote lolote litegemeze kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Lolote. Leo sisi Waislamu tumekwama kwa sababu mambo yetu yanafanywa na watu. Tumekwama kwa sababu mambo yetu yako mikononi mwa watu, maisha yetu yako mikononi mwa watu, na hilo tumefeli. Na kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwa watu, kwa sababu ndio tunawaamini, tukaacha kumwamini nani? Allah tabaraka wa taala, basi Allah hana haja na wewe. Na hata siku ya siku kama utamlaumu hapa, atakwambia wewe kuna watu walikuwa unawategemea, endelea kuwafuata wale, wakakupe njia. Tumeelewana vizuri. Ndugu zangu wa Waislamu, hutuba hii inatukumbusha kwamba tunatakiwa tumtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila jambo, kwa kila jambo. Sio mambo baadhi kwamba haya ya Mungu, haya ya nani? Kwa kila jambo umtegemee nani? Allah tabaraka wa taala. Hata vile waenda chooni umtegemee nani? Kwamba upate nguvu ya Allah, uwe na ulinzi wa Allah. Ndio maana watu kina chooni pale kuna dua wanasoma.
Unajua nasoma pale sio? Kabla ya kuingia chooni. Maana yake nini? Ni kutaka ulinzi wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu kule chooni kuna viumbe kule hatari. Ukianguka chooni pale utaparaizi wewe. Jamaa washakukanyaga kanyaga. Washakufanya mambo yao. Jamaa washakuwa na stroke. Allah tuepushe na wale. Wewe unategemeza kila jambo lako nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Hata kula unaweza kula tu kukwama. Anza bismillahir rahmanir rahim. Maana unamtegemea nani? Allah tabaraka wa taala. Ukifanya wewe mjanja kwa kitu kingine tumetafuta mwenyewe, litakaa baada ya baba hapa utaenda kupigwa mikasi. Na siku ya siku sasa unaweza kuwa kile kingine kwa ajili yake. Yupo amekuumba na anataka uishi vile anavyotaka yeye, si wewe. Ukienda kufuata hapo unakuwa kafiri, maana ni mjinga. Kwa hiyo tunatakiwa tumche Allah tabaraka wa taala, tutangulize mambo yetu kwa Allah tabaraka wa taala kwa siri na kwa dhahiri. Tegemeza mambo yetu kwa Allah kwa siri na kwa nini? Na kwa dhahiri. Yaani tukiwa wazi kama hivi hapa, mambo yetu yategemeze kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Tukiwa sirini, tukiwa faragha, mambo yetu yategemeze kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwani yeye Allah tabaraka wa taala fa innahu fa'ilu mukhtar, yeye ndio mfanyaji hapo. Yeye anafanya kwa hiari yake, halazimishi Allah tabaraka wa taala. Lakini wewe unalazimishwa. Tumeona nzuri. Wewe Allah anakulazimisha, lakini wewe huwezi kumlazimisha nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nasema ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Nategemeza jambo langu kwa Allah tabaraka wa taala, hakika Allah tabaraka wa taala basirun bil ibad, mwenye kuona waja Allah tabaraka wa taala na wadhibiti, hasahau mja Allah tabaraka wa taala. Allah si kama wewe. Allah anaudhibiti tangu watu zamani mpaka wa sasa na wajao. Akasoma dua akasema, Rabbana alaika tawakkalna, mwongozo. Ee Mwenyezi Mungu, kwako tawakkalna, tumetawakkal, wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Tumetegemeza mambo yetu kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kila jambo letu na marejeo yetu kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, yatakiwa katika maisha yetu yote tutegemeze mambo yetu kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kinyume na hapo, wallahi tutakuwa ni nini? Kupata hasara. Ya'lamu Allahu mimma sara ila ridha wastaqalahu mimma jaa wa lam yuthir ala luzumi ta'ati shay'an siwa inna ahsana ma nataqa bihi mutakallim wa ablagha ma asgha ilayhi mustami'u wa mustafhim kalamu man la yanfa'u bihi tawahhum. Wallahu ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'an al-'azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum wa iyaya bima amarakum Allahu bihi min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya 'amma nahakum Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum ma 'inda Allahi min thawabihi fas'aluhu wastaghfirullaha al-'azima li wa lakum wasta'fihi 'anni wa 'ankum wa 'an jami'il muslimina wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Usikum wa iyaya bitaqwallah, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kusikiliza hotuba ya kwanza ambayo ilikuwa na maudhui ya sisi kumtegemea Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hotuba hii ya pili pia itakuwa na maudhui hayo hayo ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala kwa kila kitu, wala usijidanganye, usihadaike kwa mali na watoto uliokuwa nao. Kuna watu wana mali mpaka zikawapelekea kumsahau Allah tabaraka wa taala, wakajikuta wao wanajikuta kwamba wanaendesha dunia kwa fikra zao na mali zao. Mtu amepata familia kubwa mpaka amehadaika kwamba mimi nani ataniathiri, hakuna kunizuia, hakuna kunizingua mimi, angalia jeshi nililokuwa nayo, mpaka ikamtoka imani, akajikuta yeye hakuna mtu wa kumzuia. Sasa tunatakiwa sisi kumwelekea Allah tabaraka wa taala kwa kila upande, na tujue kwamba hakuna zaidi ya nani? Ya Mungu. Hata yule aliyefikia pahala akasema kwamba ana rabbukumul a'la, ilifikia pahala naye alikufa. Kuna bwana mmoja na si mwingine ni Firauni laanatullah. Firauni Allah alifikia daraja kubwa sana ya kumkufuru Allah tabaraka wa taala, akasemaje? Ana rabbukumul a'la, kama nyie mwaona kama kuna Mungu vile mtakapofikiria, ana rabbukumul a'la, mimi ni wa juu zaidi, ndio Mungu wa juu kabisa, hakuna mwingine, yani hakuna zaidi yangu. Amepelekewa jumbe mbalimbali, lakini bado akaendelea kumwasi nani? Allah tabaraka wa taala. Huyu bwana alikuwa na mali, aliposikia kwa Allah tabaraka wa taala kuna mito kadhaa Allah aliyozungumza ndani ya Qur'an, kuna mto wa asali aliandaa kwake ili ule uungu wake upate nguvu. Aliposikia kwa Allah tabaraka wa taala kuna mto wa maziwa aliandaa kwake. Aliposikia kwa Allah tabaraka wa taala kuna mto wa pombe akaandaa kwake. Simelala mzuri. Maana kule kwa Allah anharu min ma'in ghairi as, kwa Mungu kuna maji yasiyovunda. Wanaharu min labanin lam yataghayyar ta'amu, kuna mto wa maziwa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, mto wa maziwa usioharibika ladha yake. Wanaharu min khamrin ladhatin lisharibina, kuna mto wa maziwa wa nini? Khamri, pombe. Wanharu min khamrin ladhatin lisharibina, mto wa pombe yenye ladha kwa watakaokunywa, sio pombe hii. Sisi sio bora haina double kiki. Kuna double kiki mwisho. Unazimua mwili unakaa fresh. Sio anapiga hizo. Sio hiyo. Hivyo Allah vinywaji hivyo Allah kabisa na khitamuhu misku. Wa fi dhalika falyatanafasil almutanafisuna. Hivyo vinywaji vina khitamu cha kujua lengo. Falyatanafasi almutanafisuna, na washindane kwenye kushindana kutafuta hizo neema. Tupo sasa. Jamaa aliposikia kwa Allah tabaraka wa taala kuna vitu kama hivi, akaandaa kwake, unaenda kuogelea tu pale, unataka mtu asali, nenda pale.
Ili Mungu wake ufanye nini? Ukamilike. Lakini pamoja na hayo yuko wapi? Na Mwenyezi Mungu akamweka ni alama duniani mpaka leo. Tunaona haozi, ardhi ya mhepa, maji yanamhepa, hamtaki. Sasa wewe na shilingi 10,000 yako mfukoni, ndio waona ushafika duniani, ushafika duniani bila kuchange mara moja huko bado umeshakwisha. Hebu turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tuchukue ibra hizi tulizotangulia kwamba wale waliokuwa nao wale wako wapi leo? Kuna bwana alikuwa na majifunguo sasa mpaka anatafutia kokoteni ya hazina kosani Karun, zile funguo zile zina wafanyakazi kibao za kufungua sehemu mbalimbali, na jeuri yake ilikuwa sasa wewe nani? Alafu wao walikuwa na miaka, wewe miaka ngapi? 60. Mtume sikatuambia bwana, a'maru ummati baina 60 wa 70, umri za umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Hapa katikati wa qalilu minkum man yatajawaza, ni wachache watakaopita hapo. Kwa hiyo ukijikuta kama una miaka 75 kwenda juu, shukuru Mungu, tunajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Mungu tuko umri? Hali ya kwamba kashasema. Kwa nini mpaka unafika miaka 100 bado upo? Na kuna hadithi cha tangulia, kwa nini? Jiulize maswali sana. Hapo unajikuta ndio hapo unapasha vitu vyako, unapasha zaidi, yani inazidi kuwa na moto zaidi. Hebu jiulize maswali. Tuacheni hizo. Turudisheni fikra. Turudishe fikra zetu kwamba sisi tumeumbwa na aliyetuumba ana malengo na sisi. Allah asema kwamba nimekuumbeni na sikukuacheni hivi hivi, yaani mlaelae katika maisha, mzunguke zunguke, bal arsala ilaina rasula, bali tumekutumilizeni mtume ili wakufahamisheni lengo la kukuumbeni nyinyi, na lengo la kuumba sisi wanadamu ni kumwabudu nani? Allah tabaraka wa taala. Zote aya zilizoshaelezwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hamkuumbwa majini, hata sema hamkuumbwa majini na wanadamu isipokuwa lengo ni kumwabudu. Sasa si kazi yangu mimi, ni kazi yako na nafsi yako. Unamwabudu Allah? Yaani ujiulize mimi, wewe nafsi wewe, wewe fulani wewe unamwabudu Allah? Bila shaka unapata majawabu. Kwa hiyo hapo hakuna mtu atakayekusukuma wewe, ni wewe mwenyewe unaamka tu, wewe mwenyewe unaamka na unaelekea katika kumwabudu nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, tumeambiwa kwamba wafawidhu umura ila Allah taala, tegemezeni mambo kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, fi sirrikum wa alaniyatikum, kwa siri na kwa dhahiri, mkiwa wazi na mkiwa faraghani. Tegemezeni mambo yenu kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, kwa chochote kile, kwa chochote kile. Kwa mfano, nimwambie fundi pale, kuna fundi mageti hapa namuona, nimwambie wewe, kazi yako ni kuchomelea mageti, sio? Toa mageti yako nje pale, alafu mwambie Mungu, nimetoa mageti yangu haya, chapa mzuri, nipe basi lile jambo lile. Kwa kufanya vile, basi Allah atafunga. Utaona mteja yule atakuja kule, huyu atakuja kule, nini? Kwa sababu unaelekea kwa nani? Lakini ukianza kwenda kwenye vitu sasa, maana tunamwambia Mungu, Mungu usifike huku huku, mimi ni mipango yangu. Tunaona haya maneno vizuri, kwa sababu Allah fa innahu fa'ilu mukhtar, Allah ni fa'il, ni mtendaji tena mwenye khiari. Kwa hiyo ufawidhu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, nategemeza mambo yangu kwa Mungu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwajua watu.
Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Ndio dua ya kuomba hii. Watadhakkaru yawman kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tunakumbushwa sema watadhakkaru, kumbukeni yawma kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, siku ambayo kwamba ule muda wake, ule muda wa kuwa pale pahala ni kama miaka 100, ni kama miaka 1000. Siku moja tu ni kama miaka 1000 katika hesabu zenu, kwa hesabu zenu nyinyi. Siku moja ya hapo ni mawqif yake kwa hesabu zenu nyinyi miaka mingapi? 1000. Wewe kumbukeni hilo na fikirieni kwamba je, itakapofika hiyo siku ambapo kwamba kana miqdaruhu alfa sanati mimma ta'uduna, itakuwaje? Afikirie siku ambayo kwamba yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku ambayo kwamba atakimbia mtu, mtu atamkimbia ndugu yake, mtu atamkimbia mama yake, mtu atamkimbia baba yake, kipenzi chake, na mtoto wake atamkimbia. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo lake maalum, jambo ambalo linampika yeye, linamhangaisha yeye, hatakuwa na muda wa kukaa na mtoto wake. Sisi tumeona mzuri, hatakuwa na muda wa kukaa nini, wa kukaa na mtoto wake tupige story. Hakuna hiyo kitu, hakuna, hakuna kabisa. Na utapata wapi? Wewe mwenyewe unapikwa na kwako, bado hujajua ufumbuzi wa jambo lako. Hivi unamwangalia mtu? Haiwezekani. Kwa kuchunga muda, turefushe maneno, tutasoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yenye mfungamano na jambo la kucha Mungu, jambo hili la kutawakali ala Allah. Nasema lau annakum tatawakkaluna ala Allah, Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allah, lau nyinyi mngekuwa mnategemea kwa nani? Kwa Allah, mambo yenu mnategemeza kwa Allah tabaraka wa taala, hata tawakkuli, ukweli wa kumtegemea. Maana yake hapa kuna kitu hapa. Sisi tunasema tunamtegemea Mungu, lakini tuna ya kwetu, tuna miungu wawili. Sasa nazungumza lau annakum tatawakkaluna ala Allah, lau nyinyi mngekuwa mwamtegemea nani? Allah tabaraka wa taala, hapa tawakkuli, ule ukweli wa nini? Wa kumtegemea Allah tabaraka wa taala, la razaqakum, la razaqakum, hakika hakika ingefanya nini? Angekuruzukuni Allah tabaraka wa taala kama turzaku tayr, kama vile anavyoruzukiwa nini? Ndege. Lakini hapo panatakiwa tayakuni, yakini iwepo. Lau mwamtegemea Allah tabaraka wa taala hapa tawakkuli, ule ukweli wa kufanya nini? Wa kumtegemea kweli mambo yako wewe, ufawidhu amri ila Allah, nategemeza jambo langu kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Basi matokeo yake ni haya kwamba watu wangeruzukiwa kama nani? Kama ndege, taghdu khimasan wa taruhu bitana, wanatoka ile asubuhi matumbo yakiwa wazi, manake wana njaa, halafu wanarudi usiku kwenye viota vyao wakiwa wameshiba. Ndio itakuwa tuishi sisi hivyo, lakini maisha hayo hatuna ya hivyo. Kwa sababu gani? Hatuna maisha haya kwa sababu hatukumtegemea nani? Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, inna Allah taala, ibadallah ta'ala, ibadallah, taqullah ta'ala min sawai al-qabri wa futul qabr wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi nafsihi wa thana bi malaikati al-muthabbati bi qudsi wa thana bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratain wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuha الراجون minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad nur al-qalbi wa qurrati al-ayn wa ala ali Muhammad. Ya ayyuha al-mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabi rahma wa shafi'i umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum bil asri al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala sahib al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar al-Khattab wa ala jami' al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala walidayhi sayyidina Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn wa ala ummihi az-Zahra al-Baqul wa ala abihi al-mu'azzamayn inda Allahi wan-nas al-mutahharain min ad-daras wal-irjas Abi Ahmad al-Hamza wa Abi al-Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-ashara al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyad wal-Hawari Zubayr wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khayr wa Abd al-Rahman Zaki al-Shakir wa Abi Ubaidah Zahid Zahid ridwan Allah ta'ala alayhim ajma'in ila yawm al-din. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awati ya qadil hajat ya qadil muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin wa khudh al-kufra wal-mubtadi'ah wal-mushrikin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Waghfir lil-mu'minina wal-mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa awla wa asmu wa jallu wa atammu wa akbar. Aqimus salat.